Tumekutana hapa timu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na timu ya wataalamu ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ikiwa na wataalamu wake pamoja na wataalamu kutoka Wizara ya Biashara, Viwanda na Uwekezaji. Kwanza kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tumekutana hapa ili tufahamiane na kupanga mpango mkakati ni namna gani ambavyo tutaweza kuifanya kazi hii bila kuwa na matatizo yale ya hapa na pale. Mimi naitwa Lieutenant General Mohamed, ni mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Niliingia jana Lindi na nikapita ghala moja pale na Ngurukuru, nikatoka hapo nikaja kwenye Lindi mjini pale tulikokabidhiwa kile kiwanda, na baadaye nikaingia Mtwara mjini, na leo tukawa na kikao hiki ambacho ninyi wenyewe ni mashahidi. Kwa sisi kama TPDF, mkuu wa majeshi alitengeneza utaratibu wa kazi hii itakavyofanyika. Alimteua Major General Msongole ambaye ni mkuu wa jeshi la ardhi ili aweze kusimamia zoezi zima la kuhamisha korosho kutoka kwenye maghala ambayo yanatakiwa yahame na kuja kwenye maghala makuu. Kwa yeye atakuwa timu yake ambayo iko hapa ndio watakuwa wahusika wakubwa. Sasa mimi kilichonileta eneo hili kwanza ni kujifunza na kuelewa changamoto za kiutawala. Kama msimamizi mkuu wa masuala ya utawala katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ni wajibu wangu pale panapotokea kazi zozote ambazo zitakuwa nje ya makao makuu, napaswa na naagizwa na mkuu wa majeshi nipite na kuweza kuangalia nini kinahitajika ili kazi hii ifanyike kwa utaratibu ambao unatakiwa ufanyike. Kwa hiyo nitatembelea maeneo ya Mtwara na vile vile nitakwenda kwenye wilaya zingine ili kujionea kama kunakuwa na changamoto ambazo tunatakiwa tuzitatue wakati tukiwa kwenye ofisi kule Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi hasa lengo langu la kuja hapa ni hilo.
Asante.
Nawashukuru sana, asanteni.